Hatukuwa tunajua ni chui imevaa ngozi ya nini? Ya kondoo. Kupata mamlaka, amegeuka Wakenya na taifa imepata matatizo. Masomo tulipewa na mzee wetu Mwai Kibaki bila malipo ya shule za msingi ameharibu. Mambo ya afya tulikuwa na NHIF, ilitaka marekebisho kidogo kwa pesa kidogo kama milioni 800, akaiondoa akaleta mnyama unaitwa SHA, wakaiba bilioni 104, 104 billion, haifanyi kazi. Watoto wetu wa university walikuwa wanasoma vizuri, akaondoa huo mpango ulikuwa wa Higher Education Loans Board, akaleta kitu haieleweki, imekwama. Mambo ya usalama amewachilia nchi, goons na polisi wanafanya kazi pamoja, huwezi jua huyu ni polisi na huyu ni goons. Na nchi imepata matatizo mengi sana. Tena umekuwa ni uongozi wa uongo. Anaahidi hii, anasema baada ya mwezi 6, 6 months itakuwa imefanyika, 6 months. Sasa ametoka kwa 6 months anaenda 2060. Si umesikia? Ametoka ile mambo ya 6 months. Sasa anapeana hadi ya 20. Sasa unajua sasa ati amepanga mkutano tarehe 12 Nairobi ya kudanganya Wakenya. Ati ataita watu ya kanisa, aite watu ya biashara, kuwadanganya tu. Ati ile mpango wako naye ati ya 2060. Na ile kazi tumempatia ameharibu. Ameharibu hajaharibu. Kwa hivyo nimekuwa hapa na mazungumzo na ni mzuri mmekuja kuniona, pia mnipatie maoni yenu. Hii Kenya tutarekebisha vipi? Hasa kutafuta kiongozi mmoja wa upinzani wa kupambana na yeye. Na hiyo mazungumzo ndio naendelea. Tukiwa pale Nakuru mumetoka, pia tunataka marekebisho. Gavana yule nilimpigia campaign amegeuka watu ya Nakuru. Ameshikana na bwana yake, wamefanya Nakuru kama ni private property. Biashara yote ya kaunti ya Nakuru huyu bwana ya Susan ndio anafanya. Hospitali ya maana imesaidia watu ya Nakuru tangu wakati ya ukoloni. War Memorial Hospital wamefunga, wamenyakua hiyo ardhi. Pale Ikulu hapo amenyakua shamba, amejenga hoteli. Hiyo hoteli ndio ilikuwa inapangiwa mauaji ile ilifanyika Ol Kalou. Ile shida yote uliona Ol Kalou ya wabunge na polisi na goons ya kuangaisha watu pale Ol Kalou inipangiwa kwa hiyo hoteli ya Susan na bwana yake. Pale Nakuru hakuna kitu inaendelea. Ile mambo yote aliahidi hakuna. Huyu governor na Kasongo kwa uongo wako sababa. Si ndio? Sijui kama Kasongo ndio aliambukiza Susan uongo ama ni Susan aliambukiza Kasongo. Sijui. Mushera na Mukundu. Sijui ni nani aliambukiza mwingine uongo. Na mimi kwa watu ya Nakuru nataka kuomba msamaha kwa sababu mimi nilikuwa hapo siku 9 nikimfanyia huyu gavana campaign. Na kwa sababu babake alikuwa rafiki yangu Dickson Kihika Kimani, nilikuwa nafikiria hiyo damu ya Kihika inaweza okoa Nakuru. Lakini nimeaibika sana kwa sababu alileta bwana yake kwa serikali, na bwana si gavana, ndio mwenye kutawala Nakuru. Hata polisi wako chini ya bwana ya gavana. Hii ukora yote inaendelea Nakuru, polisi kuhangaisha watu, wanachukua amri kwa huyu Mburu ambaye ni business partner wa William Ruto. Sasa Nakuru is a business enterprise kati ya Rais Mburu na Susan. So watu ya Nakuru wamehangaika. Kwa hivyo tukirekebisha Kenya lazima turekebishe Nakuru. Muko tayari? Yeah. Nakuru ni muhimu sana katika historia ya Kenya. Na Nakuru ikiwa na amani, Kenya yote inakuwa na amani. Nakuru ikiwa na maendeleo, Kenya inakuwa na maendeleo. Kwa hivyo lazima turekebishe Nakuru. Nimeona mwingine anaitwa Lee Kinyanjui amepewa kazi na Ruto. Anakula huko na Ruto ati atakuja dakika ya mwisho. Mtakubali?
Saa ile William Ruto anahangaisha watu ya Nakuru, anahangaisha Wakenya. Wewe ni waziri kwa serikali yake. Hii maneno ya mafuta ile ilikuja ambaye ni gushi. Lee Kinyanjui ndio aliweka barua kukubalia mafuta kuja nchini, mafuta ambaye ni standard ya chini. Hii watu wetu wamehangaishwa kwa biashara, ni Lee Kinyanjui anatumika na William Ruto. Na yeye anafikiria watu wa Nakuru ati ni wajinga. Ati yeye atakaa na Ruto akifinya watu, akihangaisha Kenya, akihangaisha Wakenya. Akae huku akiwa waziri na bendera afurahie, achukue mshahara, atafute mali, ati mwishowe ati ajitoe kwa Ruto, ati akuje Nakuru achaguliwe gavana. Anafikiria watu wa Nakuru ni wajinga. Hakuna mtu yeyote ako na Ruto saa hii atachaguliwa. Kweli ama uongo? Yes. Kwa sababu wewe huwezi kuwa unakaa na rais anafinya Wakenya. Anatumia watu goons. Wameua watu wa Ol Kalou. Wakora Nakuru ndio wamejaa. Reverend Dumia ameuawa hapo. Huyu mchungaji wa PCEA. Kwa sababu anaongea mambo ya kaunti kusema Susan haendi vizuri. Serikali ya Ruto, polisi wameua huyu Reverend. Huyu Lee Kinyanjui ni waziri kwa serikali ya Ruto. Serikali ya Ruto imeua mchungaji wa PCEA. Alafu Lee Kinyanjui ati atoke kwa Ruto dakika ya mwisho ati akuje adanganye watu ya Nakuru ati wamchague governor. Itawezekana? Na tunasema vile maneno imefika sasa, sisi tumemalizana na Ruto na watu yake. Yes. Kwa sababu Ruto hawezi kuwa na nguvu ya kutuhangaisha bila hii watu wetu. Si ndio? Kama wangemwacha hangekuwa na nguvu ya kutuhangaisha. Anatuhangaisha kwa sababu anashikiliwa na watu wetu. Hapo Nakuru ameshikiliwa na Lee Kinyanjui na Susan Kihika. Kwa hivyo ile hukumu tutapatia William Ruto ndio hukumu ya Susan Kihika, ndio hukumu ya Lee Kinyanjui. Tumekubaliana? Yes. Na asikuja kudanganya nyinyi ati kuna oh nilifanya kazi. Hata kama kuna kazi ulifanya, mbona sasa uko na Ruto akihangaisha sisi? Wewe unaona Ruto kabisa anatuhangaisha kama jamii, kama taifa. Kwanza hii wa Kristo. Hata kama tunaweza samea William Ruto makosa yake yote, makosa mbili, hii ya kuua Gen Z na hii ya kuvamia makanisa ya Kristo, ni mambo mawili hatuwezi samea yeye. Mbona wewe Lee Kinyanjui hakuna siku moja umekashifu hiyo? Juzi nimeona huyu Lee Kinyanjui anakashifu Mheshimiwa Kaguchia huyu wa Mukurweini. Mbona siku Aden Duale ameita sisi fisi umenyamaza? Si ndio? Si Duale alisema sisi ni fisi? Lee Kinyanjui aliongea? Mbona hakuongea? Hata afadhali Alice Wahome, waziri wa mashamba. At least Alice Wahome, let's give credit where it's due. Alimwambia Aden Duale hiyo kuita jamii ya Wakikuyu fisi ni makosa. Wewe Lee Kinyanjui unakashifu Kaguchia, mbona hukuongea saa ile Aden Duale ametukana jamii ya Wakikuyu kusema ni wafisi? Wewe Lee Kinyanjui, siku Hassan Omar ametukana hii jamii pale Mombasa, rais akiwa hapo, Kindiki akiwa hapo, akasema hii jamii ni watu bure, ni watu wanatakiwa kuhangaishwa. Akasema Rais Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wafungwe Shimo la Tewa. Na wewe unasema ni wetu, mbona hukuongea? Siku huyu Aaron Cheruiyot anaongea na kutukana hii jamii, mbona uongei? Ati sasa unataka ukae na Ruto ukimsaidia ukisema vile ni mtu mzuri, ati baadaye ukuja udanganya watu ya Nakuru. Nakuru kuna wajinga wamebaki? Si wajinga waliisha? Yes. So mimi nasema pale Nakuru tujipange. Si ndio? Yeah, tujipange. Tuko na hii kijana anaitwa Geoffrey Mwangi anataka governor. Kuna huyu anaitwa Cairo alikuwa speaker amekuja jana. Si ndio? Sitakuwa free and fair nomination. Lazima turekebishe Nakuru. Ndio sasa tuongee mambo ya nyumbani. Wacha niseme mambo mbili tu ya kitaifa. Nimesema jana, sisi hatuna shida kamwe na vyama vya kisiasa hapa mlimani Nakuru na hapa mlima. Sisi tumekaribisha vyama vyote zinasema one term.
Ile chama tuko nayo shida naye ni ile ya wheelbarrow, si ndio? Kama hiyo ya Lee Kinyanjui inaitwa Ubuntu, sio ni wheelbarrow? Ubuntu ni wheelbarrow, si wheelbarrow? Sio ni wheelbarrow? Ile shida tuko nayo ni wheelbarrows, ile ambaye hao wajumbe wa Kasongo wanatafuta vyama ya kuingia, kwa sababu wamejua hii UDA mambo yake imekwisha. UDA imeisha, haijaisha? Sasa Kasongo anaambia tafuteni vyama zingine mjifanye muko upinzani. Mkiona mtu yote ya Kasongo, ile chama Kihika ataingia, hiyo ni wheelbarrow. Ile Gikaria ataingia ni nini? So hii watu ya Kasongo kwa sababu tunawajua. Ukitaka kujua chama ile ya Kasongo ya wheelbarrow ni pahali watae. Wengine wanajifanya ati watasimama independent. Kwani wanafikiria sisi ni wajinga? Msaliti ni msaliti. Aende independent, aende UDA, aende chama ya wheelbarrow. A traitor is a traitor. Na nilimwambia huyu mama aache kulia ati mimi napiga wa mama. Msaliti ni msaliti, awe mama, awe bwana. A traitor is a traitor, irrespective of gender. Wewe ukisaliti jamii huku anajua yeye ni mama. Eh? Ile adhabu ya wasaliti itapewa kila mtu akuwe mama ama bwana. Sasa wanataka tuwaende independent hao watu ya Kasongo. Na tunawajua by name. Wanatengeneza tu chama ingine tu wheelbarrow waingie, tunajua. So mimi nimesema hizi vyama zote zile ziko one term. Zote ziko one term. Tukae pamoja kwa sababu hata mimi nataka tuweke candidates na vyama mingi ndio tukue na agents ya kutosha ya kuchunga kura. Si ndio? Pale Ol Kalou tulikuwa vyama 9. Vyama 7 ilikuwa ya upinzani. UDA na chama ingine ndio ilikuwa pande ya Kasongo. Hao vyama 7 tulisaidiana agents tukachunga kura yetu. Kwa hivyo mimi na encourage. Lakini watu wanajua chama yao, si ndio? Lakini hao wakuja tusaidia. Number 2, mambo ya voter turnout. Candidates wakiwa wengi, kwa sababu mimi nataka nikuwe rais, wanisanyie watu yote. Na mimi nataka niseme hakuna zoning katika area hii na Kenya. Sisi hatuna zoning. Ile kitu hatutaki kupigania ni ya rais peke yake, tunataka tukubaliane. Kiti ya rais lazima tukubaliane, tuwe mtu mmoja. Hii viti ingine ya governor, senator, women rep, MP, MCA, hakuna zoning. So wewe kuja, weka mtu hapa Nyeri, weka kila pahali. Lakini watu tayari wameamua chama yao. Wameamua hajaamua? Wameamua. Na wananchi ni watu werevu. Na mimi nataka niende Nairobi baadaye nitafute Justin Muturi. Hii vyama ya hapa Mlimani ni karibu 30. Karibu 16 wamenitafuta usiku, nasema tumesikia umesema utamuomba Justin Muturi atuite pamoja, na wamefurahi sana. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa Mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa Mlimani ya vyama ya one term. Yeah? Na kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina. Tunataka tuite the Hyena Coalition. Wangapi wanapitisha Hyena Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa Mlimani. Kwanza tutengeneze the Hyena Coalition, mafisi wote ya kukula Kasongo na kumutafuna na kumumeza. Kasongo akuliwe asikuliwe, atafuniwe asitafuniwe, amezwe asimezwe. So we are saying sisi tunajua adui yetu. Na hapa we have no problem with each other. We have one common enemy. Na nimeona vyama vingine watu vijana wamepotea. Please, nataka kuomba within this coalition, let us focus on Kenya's problem. Shida ya Kenya ni William Ruto. Tusipigane hapa sisi na wenyewe. Umeona vile watu ya serikali wanafurahia watu wetu wakianza kupigania mishale. Mimi naomba watu wangu wale wa DCP, na nimemwambia hawa kina Methu na wengine, focus on William Ruto na watu wake. Within our one term movement, hata mtu akikutusi nini, wachana naye, kwa sababu kibarua iko mbele ni ya huyu Kasongo aende nyumba. We don't want negative energy.
Fighting people within one term movement is negative energy. That cannot help us. And I have told the people in DCP, our team, I have told them last night, because walikuwa wanasema, oh, tunatusiwa na nani. Namwambia, forget about it. Focus. Don't lose focus on William Ruto and the people close to him. We must retain our focus there. And we don't want to be distracted. Ignore those noises. Funga masikio na weka pamba. Let us focus. Kwa sababu kutoa rais hako kwa kiti hapana mchezo. Ni kibarua. If we get distracted, ati oh, sijui nani amesema, sijui nani, forget about those things. Let's focus. And from my team, I want to assure the people of Kenya, my team, ya DCP, will stay focused on William Ruto. On William Ruto. And will never fight our brothers and sisters, even if we are provoked. Because we cannot agree to lose focus. Na hivyo ndivyo Ruto angetaka we lose focus. And I want to tell people in one term, be careful. Ruto can use some of us to start internal wars so that we lose focus on him. We must be very intelligent and strategic. And from the DCP corner, my guidelines and instructions are clear. Don't be distracted into small issues that are unnecessary. Let's focus on William Ruto and the people who follow him. Na mimi naomba vile nilisema, kila kiongozi aende aconsolidate pahali ako na umaarufu. Mimi mwenyewe nimesema nikipima pahali niko na umaarufu na nitadeliver to the united opposition ni hii mlima, Nairobi and South Rift, including the Maa and the Kipsigis. Mimi nataka I focus there. I want to focus there. The mountain, Nairobi City, South Rift, that is the Maa Nation and the Kipsigis Nation. I'll focus there. And I'm very happy my brother Fred Matiang'i, nimeona jana unasukuma Kuria. Pongezi, enda funga Kuria Fred Matiang'i. Funga Kisii, funga Kuria. Ukiweza pia ingia Homa Bay, ingia Migori, ufunge kwa sababu ni majirani yako, si ndio? Sio ni kazi mzuri? Pigia Matiang'i makofi. That is what we want. And maybe that is what I've been saying, that is what I've been preaching. That kila kiongozi atoke nje, aende afunge. I was telling Dr. Kalonzo Musyoka jana, my cousin, wewe ulikaa na Raila na watu ya Nyanza for a long time. 15 years you supported them, wanakujua. Tusaidie pia kufunga kwa Wajaluo. Si ndio? Si Kalonzo atembee huko? Asaidie kufunga. Mimi funge mlima, nifunge Nairobi, nifunge Masaini, nifunge Kipsigis, Matiang'i funga Kuria, funga Kisii, saidia Nyanza pahali unaweza. Kalonzo tufanye strategy, at seminar, at workshop, at la ni kufunga. Si ndio? Hakuna formula ingine. There is no other formula. Si hapa nimefungia eh. Mliona Ol Kalou? Si mlifurahia? That is the formula. Yeah. Mimi, I have locked the mountain. I have locked Nairobi. I'm just about to complete locking the Maa Nation before niteremuke kwa Kipsigis. Nitaenda huko Emurua Dikirr on 21st kwa Kipsigis, naenda kufunga. Hakuna any other formula ya kutoa huyu Ruto kwa kiti. And I have told my colleagues, let's not waste time in workshops, in seminars, in strategic meetings, nothing. Wacha kwanza tufunge. Tukimaliza kufunga, tukuje kwa hoteli tuulize sasa tumefunga, nani atatuongoza? Si ndio? Si iko namna hiyo? Kama we lock Ruto out of the country. Then we have a sitting now in a 5-star hotel. Tukule vizuri, nini nini, soup nini, kila kitu, tukae mzuri. Lakini saa ile sasa unaenda kukula na hakuna kazi umefunga. Kwani unatakiwa kule chakula bila kufanya kazi? We first lock the country. Na ndio watu wengine nasema ati I am too rigid. I'm not. I'm just strategic because I've been in this game before. How did William Ruto become president? Niliingia hii mlima nikafunga. Si ndio? Nilifunga sikufunga. That is how he became president. How did Uhuru Kenyatta become president? Tulifunga mlima na Rift Valley. How did Mwai Kibaki succeed? Tulifunga, tukafunga pande hii na pande hii na pande hii. There is no other formula ya kuchukua kiti ya urais na kutoa rais hako kwa kiti. It's not a walk in the park. That is the truth. Na ndio mimi nakuwa hard working.
I work very hard because it's a difficult job. Kama angekuwa ni rais mpya anaondoka, hatungechoka vile tunachoka, lakini huyu jamaa ako kwa kiti na ako na pesa. Leo ameita mawatchmen yote wamejaa State House. Jana alikuwa na masheikhs, juzi amekuwa na wazee ya nyumba kumi. Hii mtu amehangaika, amefika mwisho. Analia kwa mawatchmen, anasema, "Mawatchmen, mnisaidie." Amewapatia kila mtu 3,000. Sasa huko mawatchmen wakiongea wanasema hii ni kama Ol Kalou tu. Hii maneno ya Ol Kalou imetengeneza Kenya. Eh? Hii Kalau imetengeneza Kenya. Eh? Si ni Ol Kalou. Lakini Nakuru nataka Ol Kalou ilikuwa Marurume. Nakuru sijui kama itakuwa Marurume ama Githingithia. Eh? Githingithia. Eh? So nikimalizia ndio tuongee mambo ya nyumbani. Hii maneno ya usalama, mimi nataka kuambia William Ruto, Kenya umeharibu, umeharibu uchumi, umeharibu ukulima, umeharibu biashara, watoto wameuawa, kila kitu. Lakini tunakuomba kama ugali uko na utu kidogo imebaki, hii maneno ya usalama at least uache Wakenya wakae kwa amani, hata kama hawana chakula, eh? Hata kama hawana dawa, hata kama watoto hasomi, at least wakuwe na amani. Because sasa polisi ya Kenya, huyu DCI amekuwa ni mtu ya cover up. Eh? Kuna ile daktari aliuawa pale juzi anaitwa Dr. Victoria. During the day apigwa risasi na polisi. Sasa mimi nikiambia tourist mjihadhari, kama daktari anauawa in broad daylight, how safe are tourists? How safe are investors in this country? Juzi hapo Ngong Road kulikuwa na bash hapo, goons wamevamia watu 2 hours. Sasa jana nimeambia huyu DCI, stop covering up. Wameenda wale watu waliua askari wawili, waliua huyo mama anaitwa Dr. Victoria, na ndio walikuwa wameua wakili anaitwa Bov Chalo. Sasa usiku wameshika watch mtu ya bodaboda yule alibeba hiyo askari, lakini askari hawataki kushika. The two killers are on the loose and they are dangerous.